Habari za wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV, naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Na hii ni Mpenja TV, kawaida yetu tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya Apostle Mtalemwa Dionis Rweyemamu, huyu ikiwa ni mwangalizi, lakini pia unaweza kusema ama kumuita askofu wa makanisa ya ECG ambayo inapatikana kwa hapa Tanzania, inapatikana Makongo Juu. Leo ni kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa na ameamua kuisherehekea kitofauti kwa kwenda kumfariji mchezaji wa Polisi Tanzania. Na kama utakuwa una kumbukumbu vizuri, ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2021 ambapo Polisi Tanzania walipata ajali wakitoka mazoezini maeneo ya TPC Moshi na ikapelekea majeruhi kadhaa, ikiwa Gerald Mathias Mdamu yeye ndo alipata majeraha makubwa, alivunjika miguu yote miwili. Ni takribani mwaka sasa amekaa nje ya uwanja. Wamekwenda watu kadhaa kwenda kumsalimia, tulishuhudia akiwa anatembea na magongo, lakini akawa na gongo moja na alitutaarifu kwamba hali yake inaendelea vizuri. Sasa leo Apostle Mtalemwa Dionis ametuma wawakilishi wake kutoka kanisa la ECG Makongo Juu kuja kumtembelea na kumkabidhi misaada mbalimbali ama unaweza kusema sadaka, ikiwa ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, na hii ni katika nia ya kumfariji mchezaji huyu ambaye amekaa nje ya uwanja, ikiwa hii ndo kazi yake kwa muda mrefu. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kwa upande mmoja ama mwingine imeweza kumwathiri. Na hapa kama ambavyo unaweza kushuhudia mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni wawakilishi wa Apostle Mtalemwa wakiwa wanawasili hapa nyumbani kwa Gerald Mathias Mdamu, Tabata Savana, njia ya Tabata Kimanga. Na sisi Mpenja TV tupo hapa kuweza kukuletea kila ambacho kitaendelea kwenye shughuli hii. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Albert Mringo, na kawaida yetu tunazungumza michezo. Endelea kutufuatilia na kuweza kujionea kila ambacho kitaendelea katika shughuli hii ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Apostle Mtalemwa Dionis. Naona hapa kuna gari ambayo amebeba bidhaa ambazo watumishi hawa wamekuja kumwakilisha Apostle Mtalemwa Dionis. Kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo, watumishi mbalimbali wa kanisa hilo la ECG Makongo Juu wakiwa kila mmoja sasa anabeba mzigo wake kwenda kuingia nao ndani kwa Gerald Mathias Mdamu. Tufuatilie, na hivyo ndivyo ambavyo unaona watumishi hao wakiwa wanaendelea kuwasili hapa, na sisi Mpenja TV tuko hapa, kaa karibu nasi.
Na mtu wa Mungu kokote unakotizama siku ya leo ya tarehe 3 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2022, tarehe hii ya leo tarehe 3 ya mwezi wa 8 tunakumbuka kuzaliwa kwa mtumishi wa Mungu Apostle Mtalemwa Dionis ambaye ni kiongozi na mwangalizi wa makanisa ya ECG Tanzania. Na katika kusherehekea kwake sikukuu yake hii ya kuzaliwa leo, ameamua kama mtumishi wa Mungu kutoa sadaka ya upendo Ameamua kutoa sadaka ya upendo kwa kupitia kanisa la ECG. Tuko hapa nyumbani kwa kijana mwenzetu, kwa mwanafamilia mwenzetu Gerald Mathias, ambaye katika namna moja ama nyingine alikutana na ajali katika safari yake ya maisha ya mchezo akiwa katika timu yake ya polisi iliyoko mkoani Kilimanjaro. Alipata changamoto ya afya, alipata ajali na akapata changamoto ya afya kwenye mguu. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu, sio tu kumwombea, lakini pia kuna mambo mengine ameamua kuyafanya kwa ajili ya mtumishi, kwa ajili ya kijana huyu Gerald Mathias. Kwa tuko hapa kama kanisa na watu mbalimbali tumejumuika mahali hapa kwa ajili ya kutoa hii sadaka ya upendo tukimwakilisha mtumishi wa Mungu Apostle Mtalemwa Dionisi. Na anaamini mtumishi wa Mungu Apostle Mtalemwa Dionisi anaamini katika kutoa zaidi kuliko kupokea. Maana anaamini katika kutoa kuna baraka zaidi, na anaamini katika kutoa kuna kuongezeka. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kokote unakotazama, ungana nasi, tuna vitu mbalimbali, na moja ya kitu ambacho mimi Pastor Boneka nimekabidhiwa jukumu, nitakabidhi. Kuna baadhi ya vitu na viongozi tumeungana pamoja na watumishi wengine ya Mungu hapa, nitakabidhi. Tuna dishi hapa la Prophetic Channel ambalo amelitoa mtumishi wa Mungu Apostle Mtalemwa, ili mtumishi wa Mungu Gerald pamoja na familia yake waweze kuangalia Prophetic Channel ambayo ni inaongozwa na baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Shepherd Bushiri. Atakapokuwa akitizama hii TV, hii TV itamjenga, hii TV itamkuza kiroho, hii TV pia itamponya, maana baba anaomba na kufundisha. Kuna vitu vingi ambavyo atavipokea na maisha yake atakwenda kubadilika, na hata kwenye michezo atarudi katika hali ya kawaida. Mungu akubariki sana kwa tunakutizama. Thank you. Mpenja TV pamoja na ECG, The Jesus Nation Media Team. Tukiwa hapa tayari tumeshamkabidhi dishi Gerald Mathias pamoja na mke wake, tukiwa na mama Apostle Mtalemwa Dionisi, tukiwa pamoja na vitu vingine tunaendelea kukabidhi hapa kwa ajili ya watumishi. Tunaendelea kukabidhi. Kwa hiyo naomba uendelee kufuatilia mpaka mwisho wa tukio hili zima la kusherehekea kuzaliwa kwa mtumishi wa Mungu Apostle Mtalemwa Dionisi. Karibuni.
Kama vile ambavyo utaratibu umetolewa na sasa anakwenda kukabidhiwa. Naona hapo ni waumini mbalimbali wa kanisa la ECG ndo ambavyo wanapeleka bidhaa ambazo wamekuja nazo leo kuja kumfariji mchezaji wa Polisi Tanzania Gerald Mathias Mdamu ambaye alipata ajali na basi la timu wakiwa wanatoka mazoezini. Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2021. Ni takribani mwaka sasa Gerald amekuwa nje ya uwanja akiuguza majeraha. Lakini tukiangalia hapo kama ambavyo unaweza kumshuhudia mtazamaji wa Mpenja TV ni kwamba afya yake inaendelea kuimarika. Mara ya kwanza tumekuja hapa kumsalimia Gerald alikuwa ni wa kukaa tu. Tukaja tena mara nyingine kuja kumsalimia alikuwa akichechemea, lakini leo hii umeweza kushuhudia Gerald akisimama mwenyewe na akitembea. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na lolote linawezekana. Wanasema ajali kazini. Kama aliweza kupata ajali basi auguza majeraha, na leo hii unaweza kuona anaendelea vizuri. Na hizo ndio bidhaa ambazo wamekuja nazo hapa watumishi wa kanisa la ECG Makongo Juu toka kwa mchungaji Mtalemwa Dionis Rweyemamu, ikiwa leo anaadhimisha kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Alizaliwa tarehe kama leo tarehe 3 mwezi wa 8 miaka kadhaa iliyopita huko. Sisi ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, lakini pia Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini pia wauzaji wa madirisha na milango ya aluminium, wanapatikana Goba njia 4 hapa jijini Dar es Salaam. Ni Savana Tabata ambapo anaishi mchezaji wa Polisi Tanzania. Tulizungumza pia na msemaji wa Polisi Tanzania Hassan Juma kuhusiana na hatima ya Gerald Mathias Mdamu kuwa nje ya uwanja kwa takriban mwaka mmoja nini, ikiwa mkataba wake ulikuwa unamalizika mwezi wa 6, lakini Tujuza ni kwamba wamemuongezea mkataba, hivyo Gerald Mathias Mdamu anaendelea kuwa mchezaji wa Polisi Tanzania.
Mtazamaji unaendelea kutufuatilia katika siku ya leo ambayo tunasherehekea ama tunakumbuka kuzaliwa kwa mtumishi wa Mungu Apostle Mtalemwa Dionisi, mwangalizi na mkurugenzi wa watendakazi wa kanisa la ECG duniani na mwangalizi wa makanisa ya ECG Tanzania. Leo tarehe 3 ya mwezi wa 8 ni siku maalum kwa mtumishi. Ni siku ambayo anakumbuka kuzaliwa kwake. Na tuko hapa nyumbani kwa Gerald Mathias na familia yake katika birthday yake siku ya leo. Tumekuja kusherehekea. Mtumishi wa Mungu ameamua kusherehekea siku yake ya leo ya kuzaliwa kwa kutoa sadaka ya upendo kwa hii familia. Sio kwamba anacho kikubwa sana, bali kile ambacho Mungu amemjalia ameweza kukitoa kama kumbukumbu ya siku ya leo ya tarehe 3 ya mwezi wa 8, kwamba anapanda mbegu ya upendo kwenye hii familia kutokana na changamoto aliyoipata mtumishi. Hakuna mtu aliyependa, mtumishi mwenyewe hakupenda kukutana na hii hali, lakini ameshatokea. Lakini sisi kama wanafamilia na mtumishi wa Mungu kama ambavyo anafahamu kanuni za kiroho za kutoa sadaka ya upendo, za kuonyesha kujali watu, ameamua kusherehekea sikukuu yake ya leo ya birthday ya kuzaliwa ya tarehe 3 ya mwezi wa 8 kwa kutoa sadaka hii ya upendo kwenye hii familia. Mungu akubariki sana. Tunaamini sadaka hii ya upendo ambayo anaitoa mtumishi wa Mungu itakwenda kufanya kitu kimoja, itakwenda kufanya vitu viwili kwenye familia. Unajua mtu akipata changamoto kama hii, kuna mambo mengi. Alikuwa anategemea kucheza mpira apate mshahara, alikuwa anategemea kucheza mpira alipwe, lakini katika hali ambayo amejikuta sasa kwa katika hii hali, kwa mtumishi ameona kwa kile alichonacho aweze kutoa kama support, sio kila kitu, bali kile ambacho Mungu amemjalia aweze kushiriki na familia hii. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji kokote unakutazama. Amen. Mtumishi wa Mungu Apostle Mtalemwa Dionisi ametukabidhi cheki ya ambayo utamkabidhi mtumishi wa Mungu Gerald Mathias, cheki yenye thamani ya shilingi milioni 3 cash kwa pesa ya Tanzania. Hivyo naomba nimkabidhi cheki hii tarehe 3 ya leo ya mwezi wa 8 mwaka 2022 Gerald Mathias, ambapo amepewa hii sadaka hiki kiasi na mtumishi wa Mungu Apostle Mtalemwa Dionisi. Onyesha.
Karibia karibu kuipiga.
Wanaelewa wanachokifanya.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!